Okay, mtulivu hapa kwa Kiingereza anaitwaje? Phlegmatic. Kitu cha kwanza phlegmatic, anakaa ni mtu mwema, ametulia sana, si ndio? Undecisive. Undecisive kwa Kiswahili mtu asiye na nini? Mtu asiye na maamuzi. Huwa wanakuwa hawaamui, si ndio? Unataka twende wapi? Ah, popote wewe una, si ndio? Leo unataka kule popote unachotaka, sawa. Okay, kwa hiyo atakuwa na hawapendi peaceful tu, wanapenda amani. Ukileta mgogoro hawapendi kabisa. Kama ni mke wako anaweza akakuacha, si ndio? Kama wewe ni mtu wa migogoro gogoro sana, hawapendi confrontation. Ukileta confrontation wanajaribu kukwepa sana. Ni advisor wazuri, washauri, wanapenda kushauri. Okay, ni considerative, wanaangalia hisia za watu, hawapendi kuumiza hisia za watu, hawapendi kuumiza hisia, hawapendi kuumiza hisia. Hata wakati mwingine umeshiba, nimesha shiba, haina shida, lakini kumbe ana njaa, si ndio? Anaona we hapa ni kinani, nitawaletea shida, si ndio? Lakini shiba kwa sababu sema na njaa sana, si ndio? Yeye anaelezea hisia za ndani, si ndio? Kwa hiyo hawa wanakuwa introversive, hawa wanakuwa wasiri sana, si ndio? Na ukitaka akwambie siri zake, kama ni mwanaume mnachumbiana au nini, utakuwa unamuona tu ana smile tu, si ndio? Kumbe kakataa, si ndio? Yaani ukitaka mpaka akwambie kweli, mpaka uwe rafiki yake kwa karibu sana, hapo sasa ndiye ataanza kukuambia kidogo kidogo, hapa anakusikiliza, si ndio? Lakini ukishajenga mahusiano mazuri anaweza sasa kuwa na kueleza alionayo, si ndio? Lakini bila hivyo atakuwa mgumu. Unamuona ana smile tu sawa sawa. Na mara nyingi kama kinani huwa anapenda kukaa ametulia comfortable. Ukimwona hata amekaa kwenye kochi tu alivyotulia, si ndio? Unaona ni amani, si ndio? Wanapendaga sana wanaita fantasy, kufantasize, si ndio? Yaani anafikiria kama ni binti anafikiria jinsi mume wake atakavyokuwa mzuri, watakavyokuwa na furahi, si ndio? Kama ni mwanaume anafikiria nyumba yake nzuri atakayoijenga na hivi. Yaani wanapenda vitu vya kufurahisha, kufantasize, si ndio? Anafikiria lakini vitu vya kumfanya afurahi. Na watu hawa mara nyingi wanaishi maisha marefu, si ndio? Maisha marefu kwa sababu hawana shida sana. Labda niseme tatizo la sanguine, la phlegmatic au watu hao watulivu. Kwanza hawapendi mabadiliko. Yaani hapendi umdisturb, si ndio? Utasikia hata ukileta tu kitu kipya, Mbona tumekuwa tunafanya hii miaka yote mambo yanaenda vizuri, sasa anatuletea nini hiki, si ndio? Cha kwanza hawapendi mabadiliko. Wanataka anachokifanya aendelee hivyo hivyo kuwa anakifanya. Alafu kitu kingine wanapenda wengi, sio wote, huwa wana tabia ka kubackbite. Kubackbite ni kufanyaje? Kusengenya. Ngoja tutamuona anajifanya anaweza. Ukifika, sawa bosi. Mambo mazuri. Lakini ukikaa huko anapenda ile wale marafiki zake. Anajifanya si ndio? Ukifika maana wao hawataki confrontation. Yaani ukishamuonesha mnagombana, wanakuwa kidogo okay. Na wenyewe wanapofanya kazi anasema nitafanya hii tu. Kama ukimpa kazi kubwa kushinda anavyoweza kufanya, atakwambia haina shida, nitafanya tu boss, si ndio? Ukija utamkuta kisha sepa, si ndio? Alafu ukija kumuuliza vipi, ameshaandaa sababu nzuri. Yaani nisikia mtoto kule anaalisha, ikabidi nikimbie, si ndio? Lakini hapo ni kwamba atajua tu kwamba huyu kwa nini amenipa kazi ya unreasonable. Hata kwambia hii kazi kubwa sana, si ndio? Yeye atakwambia sawa tu nitafanya, si ndio? Lakini sasa baada ya muda atakupiga chenga. Kwa hiyo kama wakati mwingine ukiwa unataka kazi ifanyike, si ndio? Unampa kazi, si ndio? Baada ya dakika chache unarudi pale, unakuwa pale pale, si ndio? Ya, hapo ndio mambo yataenda. Otherwise atakupiga chenga tu. Alafu atakuja na sababu nzuri, excuse. Kwambia yani mpaka naona sema kweli sababu alitoa. Katengeneza story, si ndio? Sasa tumeziona hizi personality, lakini mwingine anaweza akawa nazo zaidi, si ndio? Kuna mtu mwenye swali sasa, nimezungumza kidogo sana. Sasa ninaomba tukae makundi, nitawapa msome mafungu haraka, mnayajua, si ndio? Ila tunataka muidentify huyu mtu ni personality gani, afu mtakuja hapa mtachagua mtu kwenye grupu, si ndio? Alafu mtatuelezea mnafikiri huyu mtu ni wa namna. Una swali?
Pia maswali mawili.
Okay. Yeah.
Swali la kwanza ni kwamba kama ulimwengu usingekuwa na makundi ya watu hao wanne, je, ungeenda?
Ehe.
Swali la kwanza.
La kwanza.
Swali la pili, ukiangalia kwenye sanguine hapa, sasa muda mwingine waga anapenda kujipretend yaani asilimia fulani uongo, asilimia fulani ka ukweli.
Ana pretend.
Je, hawa wanafaa kupewa kazi ya Mungu hata wakiwa wa kanisa kweli?
Anapenda. Aha. Hebu ngoja niseme, si ndio? Si tumeona kila kundi udhaifu wake na nini? Na shetani huwa anatumia kale ka udhaifu, si ndio? Anaona hapa sasa huyu jamaa, si ndio? Kuna jamaa mmoja tunamfahamu kwenye Biblia alikuwa mlopokaji sana. Alikuwa anaitwa nani? Petro, si ndio? Kwa shetani akawa anapitia pale, si ndio? Kwa sababu sanguine huwa anasema ndio anafikiri, si ndio? Atasema hata choleric atafanya ndio atafikiri, si ndio? Lakini wa huku chini hawa pragmatic na mtu makini anafikiri ndio anafanya nini? Anafanya. Na wote ni wa muhimu kwa sababu angalia kwenye Biblia tunayojifunza mengi kutoka kwa Peter, si ndio? Pamoja na kwamba aliitwa mpaka akaambiwa mpaka toka nyuma yangu shetani. Lakini Yesu alikuwa anajua anayezungumza kupitia kwa Peter ni nani? Ni shetani, si ndio? Akamwambia sasa Huyu anayezungumza hapa sio Peter, ni nani? Ni shetani. Akamwambia toka nyuma yangu bwana. Lakini tulikuwa tunajifunza, alitusaidia, alikuwa anaibua ishu nyingi, maswali mengi, si ndio? Mpaka tunabarikiwa kiroho, si ndio? Tulikuwa na watu pragmatic kama nani? John, Yohana, si ndio? Yohana yeye huwa anapenda kurelax, alikuwa tu anakaa kwenye kifua cha Yesu mtu mzima tu ametulia tu, anabembea tu, si ndio? Akitaka mpaka Peter amwambie, hebu muulize Yesu, ni kweli ni mimi au ni nani, si ndio? Lakini yeye alikuwa tu ni kukaa tu kifuani cha Yesu anamwangalia, huyu maana huyu ndio Mungu kabisa, kumbe yuko hivi. Na mtu aliyemwelezea vizuri kabisa Yesu ni nani? Yohana, si ndio? Alikuwa anakaa anamchunguza. Na utamuona wakati ile wameambiwa Yesu amefufuka, huwa ni watu aggressive, wanaweza wakaonekana kana kwamba wapole au wanatembea polepole na hivi, lakini wana uwezo mkubwa, si ndio? Nakumbuka pale walipoambiwa na Magdalena Yesu amefufuka, Peter akachomoka, lakini Yohana akafanya nini? Akakimbia akamwacha, si ndio? Lakini kwa sababu alipofika tu wapi? Kwenye gate, kwa sababu hawawezi wakafanya decision, si ndio? Fika niingie, ngoja nimsubirie Peter kwanza. Lakini Peter alipofika akafanya nini?
Kaingia ndani.
Ingia moja kwa moja, si ndio? Lakini yule hawezi akaamua kuingia aggressive kidogo, si ndio? Hebu nitoe mfano mwingine wa Martha na nani?
Maria.
Ya Mariamu, si ndio? Tutamuona Mariamu alikuwa ni nini? Pragmatic, si ndio? Yesu alipokuja akamkaribisha, alipoenda akakaa kwenye miguu ya Yesu akaanza kumsikiliza. Martha ni choleric, si ndio? Karibu Yesu, kaa. Tayari yuko jikoni, si ndio? Anaandaa masufuria. Akaja akasema, Yesu, huoni huyo mtu amekaa hapo tu, hafanyi kazi, si ndio? Umemwona choleric. Mwambie aje anisaidie huku, si ndio? Mwambie Martha, shida ni nini? Huyu amechagua lililo nini? Jema. Kwa hiyo huwa utaona personality zao ziko hivyo, si ndio? Huyu anapenda kuwa kwenye shughuli. Martha utamuona. Hebu tumwangalie tena nani? Personality gani sijatoa mfano hapo. Basi zingine tutaziona. Hebu tukae sasa kwenye magrupu ya dakika chache, afu mtadiscuss. Nitawapa kama dakika 10. Tunaweza kupata muda wa dakika 15. Okay, basi nitawapa dakika 10 tu msome, mnazijua story, si ndio? Kama hamna mwingine anasoma, mwingine anaweka point, si ndio? Mtuoneshe hao watu wana tabia gani kwenye mafungu haya nitakayowapatia, sawa? Haya, wana magrupu hapa.
Hapana, tuyatengeneze kwa
Haya, hebu mtengeze magrupu, lakini msitengeze ya kibaguzi. Haya.
Walio ni mangapi umesema?
Tuongoza kwenye kundi letu, jina lake litukuzwe. Grupu namba 2 tulikuwa tunamjadili mtu wa Mungu Paulo katika kitabu cha Matendo 9 mstari wa kwanza hadi mstari wa 12, wa Galatia 2 mstari wa 11 hadi mstari wa 15. Baada ya kuangalia katika mafungu haya, tulipata hulka za Paulo mbili. Hulka ya kwanza alikuwa ni choleric, hulka ya pili alikuwa melancholy. Sifa zake sasa kupitia hayo makundi ya watu, alikuwa mtu mwenye malengo, lakini pia alikuwa mchapakazi, alikuwa jasiri, alikuwa mtu muwazi, alikuwa anaenda na muda, alikuwa makini.
Hizi sifa tumezipata kupitia yale mafungu ambayo tumeyajadili, ambacho ni kitabu cha Matendo. Kitabu cha Matendo kimetupatia sifa moja ambayo ni Matendo 9 mstari wa 5, tumepata ujasiri. Lakini kitabu cha Wagalatia 2 mstari wa 11 hadi Wagalatia 2 mstari wa 14 tumepata sifa ya kuwa muwazi. Wagalatia 2 mstari wa 14 hiyo hiyo, naomba usome.
Anasema, wala lakini nalipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, nalimwambia Kefa mbele za wote, ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi za mataifa, wala si za Wayahudi, kwa nini washurutisha mataifa kufuata desturi ya Wayahudi?
Kwa hiyo kupitia mafungu haya ndipo tulipopata hizi sifa za huyu mtu ambaye ni mtu wa Mungu Paulo. Karibu kama kuna mwingine wa kuongezea kwenye kundi hili.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Samahani, lakini sikukumbuka mafungu vizuri. Ni Matendo, ni kisa kimoja cha walikuwa wainjilisti watatu, ni Paulo, Barnaba pamoja na Yohana Marko. Anasema kwamba Paulo walipokuwa na Barnaba walimchukua Yohana Marko wakaanza kueneza naye Injili, lakini inavyoonekana walipokuwa wanaendelea kueneza Injili wakapitia zoruba nyingi. Huyu Yohana Marko yeye akakata tamaa akarudi wapi? Yerusalemu. Lakini baadaye inavyoonekana alivyoenda kule akajifikiria akaona nimekosea, akarudi. Alivyorudi Paulo hakupendezwa naye, akasema wewe hatupatani, wewe bora ufanyeje? Rudi nyuma. Kwa hiyo hapo tunapata kitu kwamba Paulo kwa anafanyeje? Alikuwa muwazi, lakini alihisi kwamba tukiendelea kuwa naye huyu atatuharibia malengo. Alipenda wasimame kwenye yale malengo ambayo watakuwa nayo ili watimize vyema. Amina.
Hebu jamani, hata amina
Amen.
Yaani nitapatia kwa sababu personality zote mbili alikuwa nazo. Moja ukimwona ni choleric, akasema kama wana wanaenda alikuwa ni kumaliza.
27 mpaka 42. Tukawa tumegundua huruka nyingi sana za huyu Gamalieli zipo kwenye kundi la phlegmatic, lakini sifa moja tu ikampeleka kwenye kundi jingine la melancholic. Sasa huruka zake katika kundi la phlegmatic au mtulivu, tuliona kwamba ni mshauri mzuri huyu Gamalieli, kwa sababu alikuwa ni mwanasheria. Na tunapokuwa tunafahamu wanasheria siku zote hapo, kama unawafuata una kesi yako lazima akushauri vizuri. Na aliwashauri hao watu kwa mujibu wa kitabu cha Matendo 22 fungu la 3. Lakini huruka nyingine alikuwa ni mtu asiye na maamuzi ya kutenda. Ukirejea kile kitabu cha Matendo 5:34 fungu la 34 pale, yeye aliamuru tu kwamba wasiwatendee watu vibaya. Lakini alikuwa hapendi kuumiza hisia za watu huyu Gamalieli. Ukisoma pia hicho kitabu cha Matendo 5:34. Na kitu kingine pia alikuwa anapenda amani, Matendo 5:35 pale. Lakini sifa nyingine ambayo yuko kwenye kundi la pili la melankoli ni alikuwa na uwezo wa kukumbuka. Matendo 5:36 alikuwa anakumbusha baadhi ya masuala kwa hawa watu. Mimi naishie hapo, labda nikaribishe mwingine ambaye tumejadiliana naye.
Bwana mwema wakati wote. Cha kwanza kabisa tukiangalia huyu mtu ameingia katika makundi mawili. Ameingia kwenye mtulivu Na mtu makini. Kwa sababu gani? Huyu mtu tunaona amekuwa na uwezo mkubwa wa kutawala hisia zake. Kwa sababu gani? Kipindi wale makuhani wanataka kuwaua kina Petro na mitume wengine, aliitumia vizuri kutawala hisia zake na kutoa ushauri kwa makuhani na wale viongozi wengine wasiwatendee vibaya kina nani? Kina Petro. Lakini alikuwa ni mtulivu, hakuamua kufanya uamuzi wa moja kwa moja. Yale mawazo ya kuwaua kina Petro na watumishi wengine alipokuja, alitulia, akaamua kutoa mawazo au ushauri mwingine ili kusudi kuweza kuwasaidia hawa. Na tunaungana na sifa zingine alizotaja, hakupenda kuumiza mtu, alikuwa anapenda amani, kwa ndio hivyo. Lakini tukiangalia tena, nikikazia kwenye uwezo mkubwa wa kukumbuka, anawakumbusha hawa makuhani tukio ambalo liliwahi kutokea. Lengo la kuwakumbusha ili kuwasaidia hawa, na chanzo cha kuwasaidia tunaona anakuwa na upendo na amani. Kwa ndio hivyo.
Bwana ni mwema na wakati wote. Pia huyu Gamalieli pia ameonekana kama advisor au mshauri au mkufunzi katika kitabu cha Matendo ya Mitume 22 fungu la 3 ambalo linasema, mimi ni mtu wa Kiyahudi, nalizaliwa Tarso, mji wa Kilikia, ila nililelewa katika mji huu miguuni pa Gamalieli, nikafundishwa sheria ya baba zetu kwa usahihi. Mpaka hapa pia tumeshaona ni mkufunzi au mwalimu au advisor ambaye alimfundisha huyu Paulo aishi katika njia za Mungu.
Wakati wote sisi kundi namba 4 tulipewa kumzungumzia au kumjadili kuhusu Pilato. Na Pilato hapa sisi tumeweza kumchora au kuweza kumzungumzia katika makundi makubwa mawili, ambapo kundi letu la kwanza ambapo tumeweza kumzungumzia Pilato ni kundi la Pragmatic, lakini kundi lake la pili ni kundi la Choleric, ambapo tumeanza kwa kumzungumzia katika kundi namba 1 la Pragmatic, ambapo hapa tumezungumzia katika Luka 23 mstari wa kwanza hadi wa 23. Tumepata ana sifa zipatazo tatu. Sifa ya kwanza, asiyekuwa na msimamo, ambayo inapatikana katika mstari wa 16 wa ile Luka 23. Lakini pia anapenda amani, hiyo inapatikana pia katika Luka 23 mstari wa 13. Lakini sifa yake ya tatu tulioipata katika fungu hilo ni mtu asiyetaka bugza au asiyependa kusumbuliwa, ambapo inapatikana katika kitabu cha Luka 23 mstari wa 13. Tutaenda kuyasoma pia. Lakini fungu lingine ambalo limeweza kumchora au kumzungumzia Pilato kama pragmatic ni Mathayo 27 mstari wa 15 hadi wa 26, ambapo tumepata pia sifa kuu tatu. Sifa ya kwanza tumeweza pia kumuona ni mtu asiyekuwa na maamuzi, ambapo tumeweza kuona katika Mathayo 27 mstari wa 17. Lakini pia anapenda amani, vivyo hivyo inapatikana katika Mathayo 27 mstari wa 18. Lakini pia anajali hisia za watu, ambapo inapatikana katika Mathayo 27 mstari wa 19. Lakini fungu la tatu ambalo limeweza kumchora Pilato katika kundi lingine la wanadamu ni Yohana 19 mstari wa 22, ambapo hapa tumepata pointi kuu tatu, ambapo ya kwanza ni mtu mwenye malengo, ambapo ukisoma hilo fungu ni fungu fupi, lakini linaonyesha baada ya kuwa Pilato amepata bugza ya hapa na pale, akaamua sasa asimamie katika lengo lake moja. Lakini pia katika hilo hilo fungu tumepata sifa kuu ya Pilato ya pili, ambapo inazungumzia lugha ya amri au ya kutoa amri, yani kusema ile lugha ya kiutawala. Lakini pia pointi kuu ya tatu ambayo tumeipata hapo ya kuweza kumfanya Pilato aonekane choleric, tunasema ni mtu ambaye anakuwa na ile sifa ya uongozi. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Naam, tu katika Luka 23 fungu la 16 tumeona pale Pilato anaenda kusema nitamrudi kisha nitamfungua, maana iliazimu kuwafungulia mfungwa mmoja wakati wa sikukuu. Anatumia mawazo ya wengine, yani hana msimamo, hajisimamii, anaamua kutumia mawazo ya kwao ili awalizishe kumfungua Yesu, lakini pamoja na kwamba hawakukubali, ndio maana baadaye tena anaonekana ni na huruka ya uchungu kuamua kuamuru aruhusu ili aende kusulubishwa. Asanteni.
Vile vile katika Injili ya Mathayo 27 mstari wa 17 na 18 na 19 tunamuona Pilato jinsi ambavyo alikuwa akijali hisia za watu. Kwanza anawashirikisha watu, anawauliza swali kwamba mnamtaka yupi? Lakini Pilato si alikuwa akijua ya kuwa mtu ambaye Yesu hana nini? Hana tatizo. Lakini mkewe sasa, Pilato anaendelea kujali nini? Hisia za watu, anazijali hisia za mke wake, ambapo mke wake anamsikiliza katika aya ya 19 anaposema kuwa na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Kwa hiyo Pilato anajali hisia za watu, vile vile anajali hisia za mke wake. Asante.
Okay, kwa hiyo